Mezani kwetu na tunaanza moja kwa moja na gazeti la Zanzibar Leo ambayo linasema Dr. Shein awaonya wapenyeza rushwa, asema atakayebainika atamchukulia hatua kali. Mama Mwanamema awazindua wajasiriamali na waliojenga kwenye ekari 3 waanza kubomolewa. Spika Ndugai avua upole, awaburuza kamati ya maadili Mbowe Mdee. Gazeti la Mtanzania, bosi wa Freemason Tanzania afariki. Bosi wa Freemason Tanzania afariki. Roma Mkatoliki alivyotekwa nyara studio. Spika Ndugai aagiza Mdee akamatwe. Faru Fausta anatumia shilingi milioni 64 kwa mwezi. Serikali yaunganisha shule 417 kwenye internet. Gazeti la Majira, Halima Mdee anasa mtegoni. Spika agiza ajisalimishe au apelekwe na polisi kwa pingu mikononi. Awatoa hofu Chadema viti vya ubunge bunge la Afrika Mashariki. Rais Magufuli ashukuru EU kwa msaada wa euro milioni 205 sawa sawa na bilioni 500 za Tanzania. Na gazeti la Habari Leo, nasema wakulima wa pamba, chai, kahawa kicheko. Bajeti ya Majaliwa yaondoa kero kwa kufuta baadhi ya tozo, yasitisha shilingi 450,000 za kuchangia mwenge wa uhuru. Spika aamuru Mdee akamatwe popote. Sera ya elimu bure, yani isiyo na malipo, ni mkombozi na faraja. Gazeti la Tanzania Daima, Mbowe Halima Mdee hatarini. Faru Fausta atafuna milioni 768. Spika Ndugai aagiza Mdee apelekwe akiwa amefungwa pingu leo. Hali si shwari, amtaka rais achukue hatua kwa RC Da, yani kwa mkuu wa mkoa wa Da. Bunge la hofia mgogoro wa kafu kutikisa muungano, huku bunge likiwa limebakiwa na bilioni 8 hadi Juni. Gazeti la Uhuru, Spika asema Halima Mdee atiwe pingu, aagiza Mbowe kufika mbele ya kamati. Mbunge agongwa na pikipiki Dodoma, Spika aagiza kuwekwa matuta katika mji huo. Na gazeti la Daily News ambalo maksusi kwa lugha ya Kiingereza yenyewe nasema tuzo zaondolewa kwenye mazao ya biashara, Mwanza nao kutengeneza njia za mwendokasi. Na kuna habari ambayo iko katika magazeti yote inaonyesha kwamba spika ametoa amri kwamba mbunge Halima Mdee akamatwe popote pale alipo. Na sasa tunageukia kurasa za mwisho za magazeti haya, na katika gazeti la Zanzibar Leo tunaambiwa kwamba Mkwasa awaangukia wachezaji Yanga Sports Club. Kumradhi, nitakiwa niendelee na gazeti la Daily News. Kwa upande wa michezo, gazeti la Daily News, Taifa Stars yapanda viwango. Waziri mkuu ahimiza wananchi kuisaidia Serengeti Boys katika kampeni yake ya michezo itakayocheza ya kufuzu kwa Gabon. Na gazeti la Zanzibar Leo sasa ukurasa wake wa mwisho wa michezo inasema Mkwasa waangukia wachezaji Yanga Sports Club, Simba yamalizana na TRA, Azam yaifuata Simba na Mbao. Gazeti la Mtanzania upande wa michezo, wachambuzi makocha wazungumza Tanzania kupaa viwango vya FIFA, kocha Azam azitamani Simba Yanga FA. Shime asema tunataka kurudisha fadhila kwa Tanzania, ni kocha wa Serengeti Boys. Kipa Leoni ataka dau nono mezani. Na gazeti la Majira upande wa michezo, uongozi Yanga wawaangukia wachezaji wao, Chelsea ya Conte wadhamiria kunyakua ubingwa England. Gazeti la Habari Leo upande wa michezo, Tanzania yapaa nafasi 22 FIFA, Azam yaungana na Simba mbao kombe la FA, Majaliwa aifunda TFF, Mkwasa aomba Yanga wawe wavumilivu. Haya, Tanzania Daima upande wa michezo, Botswana Burundi zaipaisha Tanzania viwango FIFA, mgomo wa wavuruga Yanga, Hatimaye Simba wakomboa nyasi zake bandarini.